Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Ngwale Sports HD kutoka hapa jijini Dar es Salaam Tanzania. Ni siku nyingine, karibu tuziangazie habari mbalimbali za kimichezo katika magazeti ya siku ya leo. Mkononi mwangu nina gazeti la Sports Extra. Sports Extra kuna picha kubwa hapa inamuonesha kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi ambaye ametangazwa siku za hivi karibuni. Habari inasema kwamba baada ya kumtangaza kocha kigogo Yanga afichua siri, ataja vifaa vitakavyoshuka Jangwani, lakini pia ishu ya Mayele iko hivi. Kumekuwa tetesi nyingi sana zikimhusisha Fiston Kalala Mayele huenda akaondoka na katika klabu ya Young Africans, lakini mpaka sasa klabu haijatoa taarifa yoyote. Lakini pia ishu kamili iko hivi, pata nakala yako gazeti hili uweze kuisoma habari hii kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari hapa inasema kwamba kuna picha inamuonyesha Jonas Gerard Mkude ambaye siku za hivi karibuni ameungana na ameachwa kutoka katika klabu ya Young Africans ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Habari inasema kwamba Simba yampa Mkude heshima yake. Wekundu wa Msimbazi Simba wampa heshima Mkude. Pata nakala yako gazeti hili uweze kuisoma habari hii kwa undani zaidi. Lakini pia beki Kitasa azuiliwa kuondoka Simba. Kumekuwa na habari nyingi ambazo zinamhusisha Joash Onyango kwamba huenda akaachwa kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kwamba ameandika barua ya kuomba kuondoka, lakini beki Kitasa azuiliwa kuondoka kuna katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kuna picha hapa inamuonesha Juma Shabani bila kumsahau Yannick Bangala. Habari inasema kwamba Bangala Juma Shabani ngoma nzito, kikao kizito chafanyika Dar es Salaam. Kumekuwa na habari nyingi pia zinamhusisha Juma Shabani bila kumsahau Yannick Bangala kwamba wameomba kuondoka katika klabu ya Young Africans, lakini baada ya kikao kizito imekubalika kwamba Young Africans watabaki na Bangala, lakini pia Juma Shabani. Lakini pia winga Mgana aingia kwenye rada za Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni winga kutokea pale Dodoma Jiji. Collins Opera amebaki katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba anakwenda kujiunga na miamba ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia Azam yaanza balaa lake ni baada ya kumsajili striker kutokea pale Raja Casablanca, Raja Casablanca kutokea pale nchini Morocco. Pata nakala kwa gazeti hili uweze kuisoma habari hii kwa undani zaidi. Lakini pia nikamata gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa hapa inasema kumekucha, Gamondi anza na watatu wapya. Huyu ni kocha mkuu wa Young Africans, anza na watatu wapya katika klabu hiyo ya Young Africans. Lakini pia Kibabage apewa miaka miwili Yanga, ni beki na winga msimu uliopita alitumikia Singida Big Stars na kufunga mabao manne. Pata nakala kwa gazeti hili uweze kuisoma habari hii kwa undani zaidi. Lakini pia Agosti 18 Young Africans itaanza kazi ligi ya mabingwa barani Afrika. Pata nakala kwa gazeti hili uweze kuisoma habari hii kwa undani zaidi. Lakini pia wawa kutua JKT Tanzania ijue siri ya Banzoka ya Ferguson. Habari hii kamili inapatikana katika ukurasa huu katika gazeti hili la Mwanaspoti. Kiungo Mali asaini Simba. Kiungo Mali asaini Simba. Ni nani huyu? Pata nakala kwa gazeti hili uweze kuisoma habari hii kwa undani zaidi. Lakini pia jezi ya Mkude ya zua jambo. Jezi ya Mkude ya zua jambo ni baada ya afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali kutangaza ya kwamba wanakwenda kuistaafisha jezi ya Jonas Gerard Mkude mara baada tu ya kumalizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia Kovac ni kifaa kipya cha Guardiola. Pata nakala kwa gazeti hili uweze kusoma habari hizi zote kwa undani zaidi. Usisahau kusubscribe mpenzi mtazamaji kwa habari mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Nyuma ya kamera ni Brighton Simba, mimi ni M Trout. Keep on watching Ngwale Sports HD.